Karibu tena na nikukumbusha tu ya kwamba mimi, yani mimi na wewe sote ni wahenga tu. Basi kumbuka ya kwamba sote ni wahenga, yani mimi na wewe ni wahenga. Naweza kukukumbusha tu hadithi zenye ambazo mbalimbali tumepitia wewe na mimi ili tuitwe wahenga. Si unakumbuka baba, wale watu ambao tulikuwa tunatoka hapa, yani tunatoka hapa tunaenda kule kwa ajili tu ya kuyapepa mahindi tuyapeleke Kishaki kutoka hapa mpaka kule, ili akasiage unga tukuje tukule. Yani tunatoka kijiji hiki tunaenda kijiji kile kingine, tunasiaka unga kule. Sisi mimi, yani mimi na wewe ni wahenga. Kama unakumbuka vizuri, wewe ni wale ambao mlitoka hiki kijiji mnaenda kuchunga ng'ombe kile kijiji kingine, na at the same time mnachukua hawa ng'ombe wa hii kijiji na kile kijiji kingine wapigane, ili wale watashinda hawa wengine, basi hiki kijiji hakitapecheza na hiki kijiji kingine. Wewe na mimi sote ni wahenga, sote ni wahenga, kwa sababu wahenga ni wale tumetoka mbali na tumeenda mbali. Kumbuka wewe kama mhenga na mimi kama mhenga, tulienda disco matanga. Yani mtu amekufa, wenzake wanaomboleza, watoto wake wanaomboleza, ndugu zake wanaomboleza, na sisi tunaenda pale tunaanza kurukaruka hii, tunarukaruka tunarukaruka sote ni wahenga. Yani wahenga ni wale tumetoka mbali, tunaenda mbali. Lakini unaweza kuwa we ni mmoja wao na we si mhenga, basi wewe ni mhenguzi. Manake wahenga walihenga, wahenguzi wakahengua. Sote ni wahenga ama ni wahenguzi. Sasa nikukumbushe tu mhenga mwenzangu, tusisahau pale tumetoka. Unakumbuka pale mtoni pale chini tulikuwa tunaenda tunasimama kwa ile kona ya pale juu, yani ile kona si unaikumbuka? Tunangoja wale watoto wametoka mtoni kuteka maji, wameteka maji, sasa wanapanda nyumbani na sisi tunawatekua. Sisi ni wahenga eh? Si unakumbuka ile story nani? Wakati kwanza kama yule Jemima venye alitoka kuteka maji, alafu akaja na mimi nikamtekua, nikawa mimi ni mhenguzi. Lakini wakati wote nilikuwanga mhenga, ni ile safari moja tu nilikuwa mhenguzi. So sote ni wahenga na wahenguzi. Wahenga na wahenguzi ni wale ambao watu tunakumbuka tulikuwa tunahenga na tunahengua, tunakumbuka tulikuwa tunapitia maisha ya taabu, yani maisha magumu kabisa ambayo mama mzazi amekutuma dukani na baba pia akakutuma dukani wewe. Lakini wakati unaenda dukani unakumbuka mama alikutuma chumvi, baba akakutuma ukalete ukamkujie na Gillette ili akanyoe ndevu, manake ndevu zake zilikuwa zinasumbua sumbua zinamea mea haraka. Sasa unaenda ukianza kuimba Gillette chumvi, Gillette Juvi, Gillette Juvi, mpaka unaanza sasa kuingiwa na hiyo rhythm, Gillette Juvi, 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 Gillette Juvi. Lakini unafika mahali unapatana na mzae pale barabarani, unamsalimia, anakuuliza we ni mtoto wa nani? Unamwambia mimi ni mtoto wa Sichangi. Anakuuliza na kwenu we ni mtoto wa ngapi? Unamwambia mimi ni mtoto wa pili. Anakwambia unaendaga shule? Eh, naendaga shule mimi. Nakwambia basi kakae chini kachore 1 mpaka 20 ili ni unisalimie. Ukienda kuchora 1, 2, 3 kufika 5, 6, 7, 2, unajikuta umesahau Gillette Juvi, Gillette Juvi, Gillette Juvi, Gillette Juvi. Sasa unaanza kukumbuka nilituma kiberiti na maziwa, kiberiti na maziwa. Lakini kwa sababu pia duka zilikuwanga mbali, yani tuliendanga duka mbali, unafika pale dukani umeshasahau Gillette Juvi, ukakumbuka kiberiti maziwa. Sasa unakumbuka bahasha ya envelope, unakumbuka bahasha ya barua ya church wewe. Sasa unaingia dukani unanunua bahasha, yani ya kubeba barua ya kupeleka kanisani ama kupeleka fungu la kumi kanisani. Ukifika nyumbani unazaba makofi, lakini si kupenda kwako, duka ziko mbali. Umepatana na mzae kwa barabara akakusalimia, na ili umsalimie lazima uchore 1 mpaka 20. Sisi ni wahenga. Tutasemaje na sisi ni wahenga? Yani kama we ungesemaje na we ni mhenga? Wahenga tumetoka mbali kiakili. Tuna mwendo mrefu. Tuna historia za kueleza. Sisi, manake sisi ai ni wahenga. So napenda niwakumbusheni tu na pia nifunze tuwapeni vijana wetu na watoto wetu. Kama kipindi hiki tulichomo, ukatema mate kwenye kiganja cha mkono wako, ukamtume mwanako dukani aende na arudi. Hata kabla uteme atakuwa ameshafika, manake maduka zimekuwa mingi, zimekuwa karibu. Si kama sisi ulikuwa unatoka kama Dandora unaenda Zimmerman dukani, unaanza safari saa 1, ukienda dukani unafika saa 4, na bado unahitajika urudi saa 1:30, na umefika saa 4 na tayari hiyo ni saa 4, huwezi rudi saa 1:30. So kurudi utarudi saa 8. Tunatumwa kwa shosho ama kwa ango, upeleke ripoti nani amekufa, upeleke ripoti ango nani amepika ango nani, upeleke ripoti babangu mzazi anataka kuniozesha kwa boma ingine. Lakini ni safari mrefu, unafaa utoke hapa leo ufike next week, lakini anakuexpect utoke saa hii na ufike leo hii na urudi leo hii. Ukatoke kwenu leo na ukalale kwenu, na ni safari ya wiki moja, hata kwingine ni wiki 2. Yenyewe sisi ni wahenga, yaani wewe na mimi ni wahenga. Lakini wahenga niwaambie tu kwa kipindi hiki, wacha basi tuachie hapo, lakini kipindi kinachokuja bado tunaendelea na wahenga. Wewe na mimi ni wahenga. Tupatane wakati mwingine. Ni wako Isaiah aka Wanyonyi.
Si unanijua basi.